Pasina shaka hujambo na mzima wa afya, mwanafamilia wa Extra Online TV. Mwenyezi Mungu akujalie subira pamoja na afya iliyo njema. Karibu sana ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako au mtazamo wako, mimi nitasoma muda wote wakati wote. Kikubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba sasa ina uhakika kumpata kiungo mshambuliaji wa Zanaco Mzambia Moses Phiri baada ya meneja mkuu wa timu hiyo Malone Kandanda kumuita ofisini kwake na kumtaka waweke kujadili dili hilo la kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo ana uwezo mkubwa kufunga mabao akitumia zaidi mguu wa kulia na fundi wa cross akicheza winga zote za kulia pamoja na kushoto. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt unaohusika na masuala ya thamani wachezaji, ambapo thamani ya kiungo huyo iliwekwa mara ya mwisho Juni 29, 2018 ni euro 100,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 273,893,000. Dili la kiungo huyo limekuwa rahisi kutua Simba kutokana na uwezo wa wakala wa wachezaji watatu wa kimataifa wanaocheza Simba, ambapo ni Mzambia Paricha Chikoye kuhusika katika kumshawishi bosi wa mchezaji huyo kukubali mteja wake atue katika wekundu wa Msimbazi Simba licha ya kuwa mipango yao ni kucheza soka Ulaya. Chikoye ni wakala wa kimataifa anayetambulika na shirikisho la soka la kimataifa FIFA, ambaye ndiye amewapa wekundu wa Msimbazi Simba viungo wa Zambia ambapo ni Clatous Chota Chama, Rally Bwalya pamoja na mshambuliaji Chris Mugalu raia wa DR Congo. Mtoa taarifa kutoka Zambia amesema suala la Phiri kutakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba linajulikana kila upande kutokana na uwepo wa Chikoye mwenye uwezo wa kuwashawishi mabosi wa kiungo huyo kukubali dili hilo kutoka Simba. Swala la Phiri kwenda Simba hadi kufikia Jumapili huenda ikatangazwa rasmi na uongozi wa Zanaco, kwa sababu Ijumaa ya wiki hii Phiri atakutana na meneja mkuu wa Zanaco ili kuweza kujadili juu ya mpango huo wa kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao pia utahusisha mchezaji wa mkopo. Mchezaji mwenyewe amekubali kwenda wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuwa wakala wa Chama ndiye amehusika katika kumshawishi kwenda katika klabu hiyo. Mikataba ya wachezaji wengi wa hapa Zambia inamalizika Juni, mchezaji huyo naye ni miongoni mwao, hivyo atakutana na huyo bosi siku moja kabla ya mechi ya mwisho ya ligi msimu huu itakayochezwa Jumamosi ijayo. Alikuwa ni maneno ya mtoa taarifa ambapo alikuwa akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kunijuza kuhusiana na mchezaji huyo kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Takwimu za Phiri msimu huu zinaonyesha kwamba katika mechi 11 alizocheza amefunga mabao 13, jambo linaonyesha kwamba ni kiungo mwenye kulijua sana goli kama ilivyo kwa Chama na Luis Miquissone ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuja kwa mchezaji huyu ambaye anatoka katika timu au anatoka katika klabu tofauti, ambapo anaweza kuingia katika klabu cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo nimeweza kukujuza takwimu zake tu za nyuma kidogo, ambapo amewahi kucheza michezo 11 katika msimu huu na ameweza kufunga michezo 11 na ameweza kufunga mabao 13. Hii ni ishara nzuri kwa mchezaji huyu kwamba anaujua mpira na anajua jinsi gani ya kufanya ili kuleta matukio mazuri katika klabu yoyote ile ambayo anaweza kuicheza. Je, akija katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kasi yake hii itaongezeka au itasimama pale pale? Yani ikiwa na maana itakuwa constant kwamba hataongezeka wala hatopungua hata level ambayo ni sawia. Tuandikie maoni yako, sisi tutayasoma. Cha msingi, kama bado hujasubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Extra Online TV, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.